Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Calm down. Habari saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Kumbuka kwamba uko nami G kama G Sister G. Siku ya leo nimetembelea sehemu fulani amazing ambako nimekutana na mwanakaka Follow Bugatti. Nafikiri siku ya leo tutajadili kwa yale ambayo nasikika chini chini, lakini siku ya leo naamini utaenda kuyatambua. Kuna za chini chini ambazo tumesikia kwamba kuna sherehe ambayo inaandaliwa ya Nyago Men ambayo ina vibe kali, nafikiri itakuwa ni hivyo, lakini imesikika za chini chini kwamba ambaye amealikwa mgeni rasmi zaidi ya wote ni wewe. So tuna mengi ya kujiuliza, unatuambiaje kwa siku ya leo?
Da, kwanza mimi nisema kwanza ni nashukuru kwa nyinyi kunitembelea na masuala ya kualikwa kama mgeni rasmi ni uhalali kwa sababu ni kama support ameiomba na ni lazima nifike kwa sababu ameniomba support nimtembelee siku hiyo na nitafika kama kawaida. Yeah.
Okay. Ni sawa, lakini kwa huo ukaribu tunakuwa na mashaka mengi, so tulihitaji kufahamu zaidi.
Hapana, mimi ni msanii ambao sasa hivi sifikiriaje bifu. Cause yani ile kusema eti masuala mimi naye kugombana gombana ugomvi sinaga kichwani mwangu. Yeye ni msanii mwenzangu basi, sio rafiki yangu na sio adui yangu, ni msanii mwenzangu basi. Kwa hiyo kumsupport kwenye kazi ni halali kwa sababu kesho kesho kutwa na mimi nitakuwa na kazi nitamhitaji na atafika pia.
Ni sawa, ila kwenye kazi nyingine ambayo mlifanya na Nyago Men ambayo nyimbo yenu ilichukua kwa jina la Anclame. So tulikuwa na mengi ya kujiuliza kwa sababu sio kawaida, sio kawaida maana kulikuwa kuna beef kali ambayo ilikuwepo. Yawezekana unaweza kusema kwamba hamna beef, lakini kwa macho ya kibinadamu tunaona kwamba kuna beef. So ungetufafanulia vizuri ili tukuelewe kama sisi mashabiki zako.
Tuseme watu kuzungumzia kuhusu swala la bifu ni uhalali, lazima waseme hivyo kwa sababu hapo nyuma kazi ambayo tulikuwa zitoa sisi na wenyewe ilikuwa inaonekana tu ni kazi za bifu. Lakini sisi tunataka tutafute tu njia tufike sehemu tunataka kufika. Kifupi sote wawili sisi na wenyewe tumepata njia, tushakuwa sehemu ambayo tunajulikana. Kwa hiyo kutengeneza bifu itakuwa kama ni usenge upande mwingine. Sasa hivi ni kutengeneza tu pesa. Masuala ya bifu ameisha kwa sababu bifu inakuwa kama unatafuta jina. Jina kama unalo acha bifu, tengeneza pesa sasa. Kwa hiyo sasa hivi tuna jina, kwa hiyo tunatafuta sasa pesa. Muda wa bifu hatuna tena.
Kwa hiyo ni pesa tu.
Ya, ni pesa tu.
Okay, kwa mfano ikatokea management ya Nyago Men ikatamani kukuchukua, wewe unasemaje kwa hilo?
Huo ndo uongo sasa.
Kwa nini?
Yaani hapo ndo hapana, kwa sababu management yake sijui kama itanipeleka kwa pesa gani ambayo mimi sipati kwa management yangu. Kwa sababu mimi kwangu naeneza.
Okay.
Yeah, na sidhani kama bosi wake yoyote anaweza kunichukua mimi kwa upande wa pesa, hapana. Huo ni uongo.
Kwa hiyo management yako unaiamini kabisa?
Yaani tuseme naiamini mpaka sasa hivi nipo hapa, nipo kwa kwenye mikono toka nimeanza muziki mpaka sasa hivi nipo kwenye mikono yao, ujue naiamini. Yeah.
Ni sawa, ila kuna za chini chini ambazo nasikika kwamba Nyago Men analipwa hela nyingi kuzidi ya kwako, so sielewi hapo unatuambiaje?
Kwani nyinyi mmesikia Nyago analipwa shilingi ngapi kwanza?
Kama milioni 70 hivi.
Uongo. Msanii gani hapa nyumbani alipwa hizo hela?
Inawezekana.
Wakilipwa sana 150,000, kuna wengine walipwi. Kama wale wakina P-Boy walipwaje hela, wanafanya kazi za jasho hivyo, mshashikwa pesa sabuni basi. Wakina Nyago pia sidhani kama analipwa hela. Sasa hivi YouTube yake ndio inamlipa, lakini mimi nalipwa hela bro. Mimi nalipwa hela kabisa. Yaani nalipwa hela kuanzia nilivyoanzaga muziki kwa mwezi wa ngapi tuseme kama nimeweza nikasahau 2020 mpaka sasa hivi niko nalipwa hela. Kwa hiyo ujue hivyo nina hela. Nina hela.
Follow Bugatti siku ya leo anatuambia hana hela, kwa hiyo hatishiki na jambo lolote. So tulikuwa na mengi ya kuyafahamu kutoka kwako, ni kitu gani ambacho kilikufanya ukajitambua kwamba wewe ni Follow Bugatti na mengineyo?
Ya, kwanza mimi nilijua Follow Bugatti toka nasoma darasa la sita. Kwa sababu darasa la sita pale naweza kutafuta kazi za udensa au hizi nikakuwa nazipiga piga hivyo hivyo. Mwisho wa siku nilijaribu kufanya kwenye mashow na sherehe zingine, nikajipeleka kwa jina la Follow hapo hapo. Kwa hiyo Bugatti imeongezeka sasa hivi kwa kujiona mimi niko mkubwa, kwa nataka nijiite Bugatti kwa sababu Bugatti nadhani ni kitu kikubwa, anayekifahamu anakifahamu. Kwa hiyo nikajiona mimi ni Follow Bugatti. Kwa mimi ni mtu ambaye anafuatwa muda wote, afu mimi ni mkubwa pia. Nikajiita Follow Bugatti.
Okay, ni vizuri, ila kwenye ngoma ambayo mlifanya na Nyago Men hiyo ambayo inaitwa Anclame, kuna location nyingi ambazo zilikuwa zimetisha kweli, alafu kuna sehemu ambayo ulijisasanua kwamba wewe unaponga kabisa, ponga yako inafanya kazi. So mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV angehitaji kufahamu zaidi kuhusiana na hilo.
Mimi sina ponga sister. Mimi sina ponga, tuseme tu ina mkwala wa ponga. Kwa hiyo kauli yangu neno ponga waga inatisha watu. Lakini mimi sina ponga hata kidogo. Kwa hiyo nyota yangu tu ni ponga kubwa.
Ya, kwa kusema neno nete ponga ine ni tishio tu, kwa ni kitu ambacho watu wamekielewa. Nikataka niwaambie nete ponga ine. Baba, yani nataka niongee watu tu wajue mimi naongea kitu gani. So kwamba nikisema kile kitu ndo nete ponga, hapana. Sina ponga sister. Ingekuwa tena ponga sasa hivi ningekuwa nishapaa zangu Ulaya tu kwa ponga yenyewe.
Sasa unajua nini? Nikwambie tu hilo ambalo nalifikiria sasa hivi, achana nalo kwanza. Tufanye kazi. So mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, nafikiri umemsikia Follow Bugatti, ila tulikuwa na neno moja ambalo tulihitaji ufafanue zaidi kuhusiana na siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 3. Je, utatoka na chimama au vipi?
Hapana, mke wangu hawezi akatoka. Si unajua mke wangu sasa hivi yupo mzito.
Yupo mzito kivipi? Maana hatujakuelewa vizuri. Ni mzito kivipi?
Mke wangu yupo mimba. Kwa jinsi alivyo sasa karuhusu atoke kwa sababu nadhani pale tunakesha. Sasa mimi mke wangu tu tuseme kwanza mimi mwenyewe siwezi nikakesha kwa sababu nitafanya tu kufika saa 3 saa 4 narudi zangu. Kwa hiyo nitakuwa naacha mke wangu kwa mimba muda wote, anaweza akajifungua afu ashikwe na machungu, mimi sipo ni usengi. Lazima kwanza niende nihudhurie tu wanione nitoe zawadi changu afu nirudi.
Kwa hiyo hamna mchepuko nini?
Ah, mimi siendi na mchepuko. Mtendo na MRS. Kabadi kule.
Okay, ni vizuri. Yeah, tumekusikia ila sio kawaida maana Nyagomeni sasa hivi wanawake kama wanne kama watano haieleweki, lakini kwako wewe unajisasanulia kwamba ni umoja tu, so inakuwa ni vigumu kuelewa.
Ya, kila mtu na umbili yake. Kwa sababu mimi nimeumbwa hivi hivi na waga, yani tuseme nimezaliwa sipendi wanawake. Labda niwapende nimekuwa msanii, lakini hadi mimi msanii sikupenda wanawake. Because sikupenda watoto, sikupenda wanawake, lakini sasa hivi na imani napenda watoto, sipendi wanawake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo mpendi hata mama yako?
Mama yangu mimi sisemi kama simpendi mama yangu. Yaani sipendi wanawake kama yani mademu siwapendi. Mama yangu mimi sio demu, ni demu wa baba yangu.
Ila si umesema upendi wanawake.
Mimi sipendi wanawake. Yaani wanawake wa aina kama nyinyi, siwezi nikawapenda. Kwa sababu nyinyi kama mademu zangu, sasa siwezi nikapenda mademu kwa sababu nyinyi mnaweza mkaniua muda wote. Lakini mama aniui.
Kivipi?
Nyinyi mnaweza mkaniua.
Kivipi?
Sitende, sitasema. Sitasema hapa.
Amna, inatakiwa tufafanulie vizuri maana kwenye mambo ya kifo hayo inakuwa inatisha kabisa.
Yaani mimi nitaongea na wewe inbox tofauti na hapa kwenye media.
Kwa hiyo kuna mambo ya inbox yao.
Ya, yaani masuala ya kuua mwanamke kumua mwanaume siwezi nikaongea hapa. Ya, maana nadhani sio mkubwa tu ataona interview, hata mtoto na watu wengine kila rika itaona interview. Kwa hiyo siwezi nikaongea. Ya.
Okay, Follow Bugatti, kwa siku ya leo nimesikia unanukia marashi fulani ambayo yamenivutia, tungehitaji kufahamu kwamba yanalipia bei gani.
Hiyo ni gharama ya mke wangu. Waga tunampa pesa afu anaangalia kitu gani ataangalia, atanunua kama anajua gani mafuta gani ambayo yani mwenyewe ndo anajuaga hichi hapa kitampendeza, hii harufu anaipenda. Kwa mimi harufu mimi waga napaka waga sisikii kama hivi, mimi sijui kama nanuka harufu gani sijui. Kama ni mkojo kama ni mavi mimi sielewi. Lakini mke wangu ndo anajua hii harufu ambayo nimempatia mume wangu hii inamfanana.
Ila kwa kiwango ambacho unampatia, zile pesa ambazo unampatia wewe unakadiria kama shilingi ngapi?
Yaani kwa mfano akienda maemezi, mimi waga natoa kifupi natoa kama 100,000. Uende angalie maemezi kama kunaweza katoka kwa mfano ukaongeza unga, mchele na vitu vingine. Akipiga hesabu kwa hii hela kumebakia hela kadhaa. Nafanya nichukulie mume wangu mafuta aina fulani. Lakini kawaida mafuta yangu kabisa ni 25.
Kwa hiyo hujawahi kuletewa mafuta na mchepuko?
Ah, hapana. Na hata nguo sijui ilitoaga na mchepuko.
Kweli? Alafu yule naniliwa pale chini.
Nani huyo?
Huyo huyo.
Wewe huyo.
Kumbe mimi nimekisanukia sana hicho. Kwa hiyo kama ni hicho kaushia kwanza, au sio? Siku ya leo tungehitaji neno moja kwa mashabiki zako. Unatuambiaje kuhusiana na kazi zako na maendeleo nini kama hivyo?
Ya, mimi kwanza nitawaambia kwanza nachokipromote sasa hivi kwanza mke wangu yupo mimba. Siku yoyote ile atajifungua. Shabiki kwa yani mshabiki wangu wote unataka asogelee maeneo ya nyumbani. Soon tu mke wangu atajifungua. Isitoshe kwenye YouTube yangu kuna kazi ambayo nimepost inaitwa Marahaba. Hivyo ni baby shower special kwa ajili ya mtoto wangu. Na tarehe 9 hizo hizo tutakuwepo kwa huyo ndugu yetu. Kwa ndio hivyo tu. Kifupi nawapenda tena tuseme.
Kwa hiyo kikuletea passion unafikiriaje hilo?
Kawaida tu.
Kawaida.
Kawaida.
Ah, nguvu zipo. Mbona unacheka sana?
Kawaida tuseme kawaida tu.
Okay. Kwa hiyo akiwa wa kiume, wa kike, wewe kawaida tu.
Mungu ndo anapanga, lakini kwa sababu hichi kichwa changu yani mimi naonaga mimi sinaga nguvu za kuzaa watoto wa kike.
Kwa nini?
Yani Mungu hakuniumba hivyo.
Kwani una wangapi?
Na mtoto mmoja. Ni wa kiume.
Yuko wapi?
Yuko huko huko hiyo nchi ya njaa hiyo Kongo.
Anaitwa nani?
Kudra.
Kudra. Jamani mimi nilikuwa simfahamu huyo Kudra.
Waga sana utembelee mitandao yangu ndo maana. Nilikuwa natembelea mitandao yangu nilikuwa najua. Yeah.
Kwa unampenda?
Mwanangu. Yule ni dume sister. Yule ni mwanaume nampenda sana.
Okay, ni vizuri. Nafikiri tumepiga story 1 2 3 na Mr. Follow Bugatti. Ametusasanukia kwa mengi. Nafikiri sitakuwa na mengi ya kuongea, ila asante kwa muda wako.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.